Amina. Sifa ya pili iwe iliyotolewa kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo kwenye habari ya usiri, sio hekima kubeba sadaka yako hivi. Beba 10,000 unaning'iniza, watu wa Ngoni wa Matengo wanapiga vigelegele. Anaenda anatoa kwenye chombo cha sadaka. Sio hekima. Hata ndugu zetu kwenye masherehe hatufanyi hivyo. Amen. Wanaofanya hivi ni wale kwa ajili ya matangazo. Yaani sio kwamba amejitoa, ni amekukopesha. Nataka watu wajue alitoa 50,000 ile arudishiwe 50,000. Amen. Kwa hiyo ule mtindo wa kuandika sadaka kwenye majina sio mtindo wa Kikristo. Ni kazi ya Ibilisi. Amen. Kumekuwa sasa hivi na shida, imekuwa hata wachungaji hawawaamini wahazini wao. Kuna wenyewe wanaagiza mshirika akitoa fungu la 10 andika risiti. Umeona huo mchezo eh? Yaani hakuna anayemwamini mwenza. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia kuhani amepoteza uaminifu kwa Mungu wake, hawaamini anaofanya nao kazi. Na yeye anataka mtu akilipa fungu la 10 mpe nini? Mpe risiti. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kazi ya Ibilisi kuliharibu nini? Kuliharibu kundi. Na kwa sasa hivi kuna watu ambao akiangalia tathmini yake kwa mwaka mzima ametoa michango, yani akiangalia kiasi cha sadaka aliyotoa kwa hiari yake na kiasi cha sadaka alizotoa kwa kulazimisha, yani michango, utakuta inazidi nini? Michango. Utakuta kulikuwa na mchango fulani shilingi 50,000 50,000, kila kijana lazima atoe. Alijitahidi akataka kufanya vibarua akatoa, lakini katika maisha yake ya kawaida ya ibada hajawahi kwa siku kutoa hata 5,000 kwa hiari ya nini? Ya moyo wake. Ila mchango 50,000, kwa majina yataandikwa ukutani, alilazimika kufanyaje? Kutoa, ila ana machozi. Ana machozi ndani yake. Siku moja nikiwa katika kanisa moja Dodoma, nilialikwa tu kusimamia zoezi la ibada ya vijana. Kwa hiyo vijana wakawa na program ya kusema tunatanua mfuko. Zikanunuliwa pale pipi, juice na nini. Amen. Alafu mnada ukafanyaje? Ukaanza. Sasa pipi kila mmoja anafahamu inauzwa shilingi 200. Amen. Na juice nyingi zinauzwa 500, 500 hapa, 700, 600. Inategemeana na mahali. Sasa kuna mmoja kijana alinyosha mkono, nani yuko tayari kupokea nani Big Bomb? Akanyosha mkono, alijua kwamba akitaja bei yake tutafanyaje? Tutampa. Kumbe haikuwa hivyo. Alipotaja bei ya Big Bomb, mimi nitatoa 200. Ikaonekana 200 ndio hela tuliyonunulia wapi? Dukani. Sisi tunataka faida. Kwa hakupewa. Ikabidi mtu mwingine wa bei ya juu ataje. Mimi nitatoa 500, 500 iende kwa mama mchungaji. Yaani nitatoa 500 ili Big Bomb iende kwa nani? Kwa mama mchungaji. Akainuka mwingine, mimi nitatoa 1000, Big Bomb iende kwa nani? Isiende kwa mama mchungaji, iende kwa mzee wa kanisa fulani. Kwa tukaenda mpaka ile pipi ikaja kauzwa kwa shilingi 10,000. Sisi tukashangilia tukapiga makofi. Lakini tulipotoka nje wale vijana, kwa kuwa tulikuwa tuna mahusiano wa karibu, tukakuta mmoja akanifuata akasema, mmenidhulumu hela. Amen. Nimetoa hela Big Bomb sijapata. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Mungu hakubali biashara kwenye nyumba yake. Amen. Ukiwa tunahitaji ujenzi, tunahitaji jambo lolote, basi litangazwe. Alafu kama ni halali litapata kibali kwa watu. Kila mmoja atajiweka wakfu mwenyewe kwa nani? Kwa Bwana. Lakini yule mshirika aliyefika kusema nimelipa 200 yangu na Big Bomb sijala, ukweli ni kwamba madai yake yatatushtaki mbele za nani? Mbele za Mungu. Tumedhulumu. Hii bei ya Big Bomb ni shilingi 5,000 ambayo nyinyi mmeuzia. Hii madhabahu ndio kazi yake kupokea zaidi ya kutoza zaidi ya gharama ya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kazi ya shetani. Shetani alipoona umoja akaangalia mbinu gani atatumia. Akasema ngoja niingize tamaa kwa makuhani. Makuhani wasitosheke na kile kinachopatikana madhabahuni. Amen. Wafike wale wanataka, anajifananisha ni huduma, anajifananisha Na daktari fulani alipoanza kazi, mwenzangu ana gari na mimi niwe na gari. Mwenzangu ana nyumba ya kisasa na mimi niwe na nyumba ya kisasa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ikishakuwa hivyo, lazima ataanzisha utaratibu ulio kinyume na nini? Na Biblia. Amen. Amina watumishi.
Amina.
Mwisho wa siku unaenda, wewe unafikiri unamtumikia Mungu, Mungu alishakuacha kwa sababu umekiuka nini? Kanuni zake, unawatoza watu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo huduma ni nzuri, lakini ukimtumikia Mungu pasipo maarifa utajikuta uko gerezani. Amen. Amina watumishi. Mlisikia wakati waziri mkuu anapita mikoani, sio ni Singida ile, kuna watu walilalamika, sisi tumenyang'anywa vitu vyetu na watu wa TRA. Unajua amri aliyotoa? Sasa mkuu wa wilaya anaagiza hao watu warudishiwe vitu vyao, na wale wataalamu wa TRA waliokamata vitu, kama hata weka wapi? Weka ndani. Maana wamefanya kazi kinyume na nini? Na utaratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaruhusu tuone mifano. Mifano hii hapa duniani itusaidie kuelewa mambo ya wapi? Ya mbinguni. Amen. Kwa hiyo usimtumikie Mungu kwa hasara, kwa ujinga. Amina watumishi. Kwa sababu hautapata ijara yote zaidi ya kuhesabiwa kwamba ulikuwa unitumikii, ulikuwa unalitumikia nini? Tumbo lako mwenyewe. Amina watumishi. Pongezi sio wajibu wetu sisi kutoa nini? Kumpongeza mtu. Amen. Sio wajibu wetu sisi. Mungu mwenyewe atahukumu kwa nini? Kwa haki. Nafikiri si ndio mtumishi, hata tunapozika kuweka mataji sisi tunakosea eh? Tunakosea. Mambo mengine tusiige kwa watu wa mataifa. Amina watumishi. Kwa hiyo sadaka yako na itoe kwa siri. Kazi ya mchungaji ni kufundisha kanisa utoaji wa nini? Wa sadaka. Wakati wa kutoa, mchungaji akae atoe mwenyewe kwa nafasi yake, arudi akae kwenye nafasi yake. Usishiriki dhambi ya mtu mwingine. Kama mtu ana roho ya Anania na Safira, Bwana mwenyewe atafanyaje? Atamshughulikia. Usimsaidie Mungu kazi. Amen. Watumishi, sifa nyingine tulisema ni ipi? Tukumbushane, sifa ya tatu tulisema ni ile iliyotolewa kwa moyo wa nini? Wa hiari. Kwa moyo wa nini wapendwa? Wa hiari. Hata sisi wenyewe ikiwa mtu amekupa kitu kwa kumlazimisha, wala hatukifurahii. Amina watumishi, haufurahishwi. Ulienda kwa mtu ukazima. Mara nyingi huwa napenda sana kutoa mfano wa ndugu wawili ambao labda walikuwa wanatoka. Mfano, tuna dada wawili, mtu na mdogo wake. Mmoja ameolewa safari, amefunga ndoa yake, alivaa gauni lake la harusi. Amen. Alafu na mwenzake muda mfupi baadaye anapitia kwenye tukio lile lile, anamuomba gauni, anamwambia wewe siwezi kukupa. Baadaye mzazi wao anaamua kuingilia kati. Wewe Neema bae, umefikia wapi sasa mama? Nimekamilisha kila kitu isipokuwa nini? Gauni tu ndio nimefeli. Wewe gauni mdogo wako si analo? Ndio, ila nimemwambia ni anisaidie, amefanyaje? Amekata. Mama anaamua kuingilia kati, anampigia simu Neema. Wewe dada yako amekushirikisha? Ndio. Ehe, umefanyaje? Ah, mimi ambia sikiliza, nikikata hii simu nisikie umeshapeleka nini? Gauni. Sasa dada mtu analetewa gauni na mdogo wake, machozi yanamlengalenga. Amen. Anakukabidhi gauni, machozi yanamlengalenga. Wakati anakuletea gauni, huyo dada naye tayari ameshapata gauni lake. Jamani, siku ya harusi utavaa gauni gani? La kwako. Amen. Kumbukumbu ya dada mdogo wako kuletea gauni itakaa akilini? Itakaa moyoni mwako kwamba mdogo wangu alinibeba siku ya uhitaji wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sisi wenyewe tu wanadamu hicho kitu hakitupendezi zaidi sana kwa Mungu. Amen. Usije ukatoa sadaka kama Kaini alivyokosea. Amina watumishi. Usitoe sadaka kwa machozi. Mwingine anasema sadaka kwa kujimaliza. Amen. Ni kweli tunahitaji watu wajitoe sana. Ila usitoe katika kiwango kinachozidi upendo wako kwa Mungu ukaingia hatua ya kujilaumu. Ningejua.
Au niulize mama mmoja hapo, unajisikiaje kwenye siku ya sherehe yako mtu anakuletea kitambaa? Amen. Kitambaa kizuri anakuletea, anakupa zawadi. Alafu umeenda umekishona, siku yake mnakutana njiani umevaa. Ambaye la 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 la. Mimi sikujua kitambaa kumbe kilikuwa kizuri namna hii. Ningejua kitambaa kizuri hivi nisingekupa, utajisikiaje? Anasema ningejua kitambaa ni kizuri hivi nisingefanyaje? Nisingekupa. Angalia wewe umevaa suti, sikujua kitambaa kama ni kizuri hivi nisingekupa. Bwana Yesu apewe sifa. Heri usitoe kuliko ukatoa vibaya. Amen. Tutaangalia baadaye mwenzetu akaambiwa kwamba inaweza kageuzwa na kuwa kinyesi ukapakwa kama lotion usoni kwako. Amen. Mimi natumishi. Sifa nyingine tulisema kwa hiari, tulisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 6. Amen. Sasa Mungu anapendezwa na mtu anayetoa kwa nini? Kwa hiari. Kwa kama kiwango cha upendo wako hakijafikia kiwango cha kutoa sadaka 5,000, wewe kiwango chako ni 2,000, anza kutoa 2,000. Kadiri unavyoongeza kumpenda Mungu ndivyo utafanyaje? Utaongeza kiwango chako cha kufanyaje? Cha kujitoa kwake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa ya nne tulisema itolewe kwa kadri ya kubarikiwa kwa mtu. Sasa kwa yule mtu ambaye hajui, yamkini ndio hivi anaenda kwa kupapasia. Amen. Kuna mwingine anaweza akawa na kamkono kafupi. Mungu ametuwekea kanuni hii ya mwongozo. Amen. Nimtolee Mungu kiasi gani? Ukiwa haujatumia kanuni ya upendo, basi tumia kanuni ya amekubariki kiasi gani. Amen. Tulishasoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa kwanza. Nasema nataka ile sadaka ya changizo kila mmoja wa kwenu aweke akiba kwake mapema kwa kadiri ya nini? Ya kufanikiwa kwake. Amen. Amina watumishi. Aliyefanikiwa zaidi basi atamshukuru Mungu wake zaidi. Amen. Amina watumishi. Kwa hiyo tutatofauti kama hivi vidole vilivyo. Mwingine atazidi kidogo, mwingine atakaribiana na mwenzake, mwingine atakuwa mfupi sana. Hivyo hivyo. Ni kadiri siku zinavyoenda tunatamani Mkristo aongeze upendo kwa nani? Kwa Mungu, sababu upendo ndio unaoongeza, unaoamua kiasi cha sadaka kwa Mungu wako. Amen. Lakini pia tukasema tusome pia Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 29. Tunaona hata wale wanafunzi wa Yesu walipoona wenzao wana mahitaji, kanisa kuna maeneo mengine mtu akiamini anatengwa na jamii yake. Inahitaji nyie sasa mliompelekea Injili mumuinue, msupport mpaka anapofika mahali kuweza kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo hawa wanafunzi kila mmoja akatoa kwa furaha, kwa moyo wa nini? Wa furaha, kwa moyo wa kupenda. Amina watumishi. Lakini pia ukisoma hata Wakorintho wa kwanza ile sura ya 8 anasema walitoa zaidi ya uwezo wao, lakini kwa hiari. Ndio kitu ambacho Biblia ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inazungumza sana hizo sifa katika nyakati zote. Hivyo vitu waliviangalia sana. Amen. Ni kweli mtu ambaye unampenda zaidi unaweza ukajitoa kwake zaidi, usiwe na kiasi cha kujitoa kwake. Ndivyo ilivyo kwa Mungu, hivyo hivyo. Unaweza ukafika mahali ukaamua tu kwamba sina, yani si hesabu kwamba kwenye hii zoezi la semina nimetoa sana, nimetoa 100,000. Yaani itafika kiwango cha upendo wako kikizidi kwa Bwana, hauta hesabu ulivyojitoa kwa nani? Kwa Bwana. Amen. Amina watumishi. Ila ukifanya kwa hiari ya moyo wako, ukifanya kwa sheria ya mchungaji, yani ukitoa tu shilingi 10,000 utakuwa umeumia sana. Amen. Amina watumishi. Sifa nyingine tunasema iwe imetokana na kazi halali. Iwe imetokana na kazi halali. Jamani, Mungu sio dhalimu. Amen. Kwa hiyo hapokei vitu vilivyopatikana kwa njia nini? Ya udhalimu. Kwa kusema hivyo tunamaanisha kwamba sio kila kazi inamfaa Mkristo na sio kila kipato kinachopatikana katika kila kazi kinafaa wapi?
Mtolea Bwana kama sadaka. Amen. Amina watumishi. Nilimsikia nabii mmoja anawaambia watu wake, sio nyewe mnanitesa mimi niwaombee, alafu nikifika dukani kwenu eti sigara muuzi, mnajifanya yeye mmeokoka. Mkauze na sigara, sio mimi nawaombea alafu. Bwana apewe sifa. Sio kweli. Amen. Sio kila biashara inamfaa nani? Mkristo. Sio kila kazi inamfaa Mkristo. Kwa hiyo faida inayotokana na biashara ambayo haikubaliki mbele za Bwana, hata kipato chake mbele za Bwana hakifanyeje? Hakikubaliki. Sio mbele za Bwana tu, hata kwenye maisha yako. Biblia inasema ole wake mtu yule anayejenga nyumba yake kwa nini? Kwa udhalimu. Amen. Kwa siku ya hukumu hata boriti itapiga nini? Itapiga kelele. Mawe yatapiga nini? Yatadai haki. Amina watumishi. Sembuse kuleta madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Msomaji, tunaomba tusomee kitabu kimoja cha Wathesalonike. Andika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 11. Sasa hivi shetani ameleta duniani kuna mchezo unaita kubeti. Amen.
Amen.
Mchezo unaitwaje? Kubeti. Jamani, kubeti kibiblia sio kazi halali. Amen. Ndio maana hata serikali wazazi wetu watatusaidia kidogo. Serikali naamini miaka ya nyuma walikuwa wanakataza kamari, si ndio? Si ndio watumishi? Walikuwa wanakataza kwa nini? Kwa sababu sio kazi halali. Sasa baadaye watu walivyozidi sasa serikali wakazidiwa nguvu, wakaona hey, sasa tuhalalishe tu angalau tukusanye kodi, sio? Amen. Lakini bado serikali, ndio maana Paulo anasema hivi, kuna vitu vingine vinaonekana kuwa halali, lakini sio vyote vinavyomfaa Mkristo. Huko serikalini mwanamke kuvaa suruali sio tatizo. Mtu kuvuta sigara sio nini? Sio tatizo. Mtu kunywa pombe kali sio nini? Sio shida, ila tu wakawasaidia, jamani, nyie ni nguvu kazi yetu. Kwa hiyo ili msife haraka, wanaandika pale uvutaji wa sigara ni nini? Ni hatari. Anasema kunywa kwa afya. Sio usinywe, anasema kunywa. Kwa sababu wao lengo lao sio kukupeleka wewe mbinguni. Wao lengo lao uendelee kuishi kidogo, angalau uwe nguvu kazi. Amen. Lakini yule mwenye lengo la kukupeleka mbinguni atakufundisha zaidi ya kanuni ya nini? Ya ulimwengu. Amen. Amina watumishi. Kwa hiyo Wathesalonike wa kwanza 4:10 wanasema kila mmoja atulie na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe, ili hata kipato chake kiwe nini? Kiwe halali mbele za Bwana. Haleluya. Tusome pia Waefeso 4:28. Waefeso 4:28. Aliyepata tusome. Waefeso 4:28. Naomba nisome kwa msaada wa Bwana. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Amen. Hapa hajasema tu afanye kazi yoyote tu. Amen. Hata kama ni wakati wa hayati Mkapa watu walisema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Watu wakatafsiri ile tafsiri, majambazi wakawa wanaweka magogo njiani, wanateka mabasi, wanaambia haya abiria, imba wimbo mtaji wa maskini. Hapa anasema atulie na kufanya kazi nzuri. Amen. Kwa hiyo sio kumbe sio kila kazi inamfaa Mkristo. Kwa hiyo kipato kinachopatikana kwa kazi ambayo haikubaliki hakifai hata kutoa sadaka, hata kulisha watoto wako. Amen. Amen watumishi. Sifa nyingine, tuna muda wetu tayari unatupa mkono sana. Tunasema sifa nyingine itolewe na mtu aliye tutumie lugha aliye na haki. Naweza ikasikia vizuri sana. Lakini tuseme itolewe na mtu aliye sawa sawa mbele za nani? Mbele za Bwana. Amen. Ndio maana katika Mathayo 5 anasema hivi. Anasema mstari wake wa 18, anasema mstari wa 8. Mathayo 5, mstari wa 18 anasema hivi, unapoenda kutoa sadaka yako alafu baadaye ukagundua kwamba hauna mahusiano mazuri na mtu fulani, ni heri acha kutoa nini?
Sadaka. Tengeneza kwanza nini? Mahusiano yako. Maana huwezi ukasema unampenda Mungu ambaye haumuoni kwa macho, alafu jirani yako unafanyaje? Unamchukia. Katika Ibrania 13 anasemaje? Tafuta kuwa na amani na watu wote. Kumbe kipimo cha mtumishi Gabriel kwamba yamkini anakubalika mbele za Bwana, anaanza kwanza hata mtaani kwao. Amen. Mtaani kwao ikitokea huyu mtu bwana ni mtukanaji, ni mwizi, amepoteza ushuhuda hata mbele za Bwana. Amen. Amen. Kwa hiyo lazima atoe mtu aliye nini? Aliye sahihi. Yaani ili sadaka yangu ipate, tulisema mwanzoni sadaka sio rushwa. Yaani nitengeneza mambo yako kwanza, kisha ndipo utoe nini? Sadaka. Sio una makorokoro alafu nataka uyafunike yale makorokoro kwa kumpa Mungu nini? Bahasha la pesa. Unakosea. Hiyo sio toba, na Mungu apokee nini? Rushwa. Ni kweli utaleta bahasha la pesa, kama tunahitaji kuwezeka hapa tutanunua bati tutawezeka. Lakini wewe hautakuwa na thawabu yoyote zaidi ya kusubiri nini? Kwenda gerezani. Amen. Amen. Amina watumishi. Lakini pia tusome Mithali 15 mstari wa 8. Mtumishi ukiwa umepata tusomee. Mithali 15 mstari wa 8.
Inasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Amen. Amen. Mithali 15:8a anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo lazima kabla ya kutoa sadaka, ili sadaka yangu iniletee matokeo chanya, inipe kutimilika kwa ahadi za Mungu kwangu, lazima mimi mwenyewe pia niwe mtu sahihi mbele za nani? Mbele za Bwana. Vinginevyo ninapoteza nini? Ninapoteza muda bure. Amina watumishi. Amina watumishi. Ninajidanganya mwenyewe. Mungu apokee rushwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu lazima yawe safi. Lazima yawe maisha ya haki mbele za nani? Mbele za Mungu katika mwenendo wetu wote. Ndipo tukitoa sadaka itapiga kelele za haki, kelele za baraka mbele za nani? Mbele za Mungu. Amen. Lakini ukiwa mtu ambaye sio sahihi, ni heri hiyo pesa yako tu ungenunua hata nguo uvae. Amina watumishi. Amen. Sifa nyingine tunasema sifa ya sita, sio ya sita au ya ngapi? Ya saba. Iwe ni tunasema iwe sadaka ambayo ni bora. Iwe ni sadaka ambayo ni bora. Sasa unaposema bora, tutofautishe kidogo na kubwa. Yaani inaweza ikawa kubwa lakini sio bora. Ila inaweza ikawa ndogo isipokuwa ni nini? Ni bora mbele za nani? Mbele za wanadamu, hata mbele za Mungu. Amina watumishi. Amen. Kwa mfano, zamani kidogo wakati niko kwenye dini ambayo nilipokea kwa wazazi wangu, tulikuwa tuna watu wanatoa sadaka mayai, ndizi. Sasa watu walikuwa anavizia nyumbani kwake, kuku ametaga mayai, ameatamia, ya kuanguliwa yameanguliwa, yale yaliyobaki ambayo hayafai, ambayo huwezi hata ukakaanga ukala, ndio watu walikuwa wanawachukua wanayapeleka wapi? Madhabahuni. Amen. Zile shilingi 5 5, shilingi 10 10, alienda mashine ikatokea bahati mbaya, zikaenda kwenye mashine zikabondwa bondwa. Akienda hata kwa kondakta wa bajaji wa daladala haikubaliki. Anajua kwa sababu kule kanisani hawakagui, acha nipelekee. Amen. Mkihesabu mnakuta kuna sarafu kama 4 hazifai. Yaani haijulikani ni shilingi 100, Ni 200, ni 50, imebondwa bondwa vibaya. Mtu kaichagua kaileta wapi? Kaileta kanisani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tusome kidogo kitabu cha Malaki sura ya kwanza, tuone neno linavyotupigia kelele hapa. Mungu anakataa hiyo dharau. Amen. Amina watumishi. Malaki sura ya kwanza. Malaki sura ya kwanza. Ni mistari mingi kidogo, lakini itatusaidia sana. Amen. Malaki sura ya kwanza anasema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi anawauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Ndio anaanza kutoa maelekezo. Amen. Kitabu cha Malaki ndio kitabu cha mwisho kabisa kabla ya kitabu cha Mathayo. Amen. Na mimi sasa naomba mniruhusu niendelee kusoma mstari wa 7. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Yaani unatoa kitu ambacho ni najisi na kigeuza kiwe sadaka kwa Bwana. Amen. Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Yaani mmeona hata madhabahuni, madhabahu ya Bwana ni kitu cha nini? Kama ukizingatia, unaweza kufanya kitu chochote. Amen. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu sio vibaya? Hata wewe mtu anakwambia bwana nauza, unataka kufuga kuku kweli. Anakwambia nauza kuku, nauza kuku. Unauza shilingi ngapi? Ah, kuku wangu nauza shilingi 30,000. Unampa shilingi 30,000. Kaniletee. Alafu anaenda kwenye banda lake anakuletea kuku ambaye hana macho. Hana macho. Na hela yako ulishampa. Jamani, utapokea kuku au utadai hela yako? Sio kwa ajili ya kuchinja, ni kwa ajili ya kufuga. Bwana Yesu apewe sifa. Au amekuzia ng'ombe, kumbe ana miguu mitatu tu. Kumpeleka machungani ni shughuli, yeye mwenyewe ameona ameshindwa, ndio maana ameamua kukuzia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu anafanya hivyo madhabahuni kwa Bwana, anafanyaje? Anakosea. Anafanyaje wapendwa? Anakosea. Ni kama vile Kaini akaenda akachagua vitu vinyonge, akaenda kufanyaje? Kuvitoa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sadaka inaweza ikawa ndogo lakini ikawa bora kiasi mpaka leo hii hatuwezi tukampangia mtu kiasi cha kutoa sadaka. Amen. Amina. Ila tu mimi labda Paulo alisema mimi labda nitoe hekima yangu. Amen. Najua kuna wazee wa hekima wananizidi, lakini na mimi nitoe hekima yangu kulingana natumia katwangu. Amen. Mimi binafsi nikikuta njiani kwa umri huu, kwa wakati huu ambao nina kwa mwezi nikipambana naweza nikapata hata 200,000. Nikikuta shilingi 10 sasa hivi imeanguka chini, kwa kweli siokoti. Hata shilingi 50 inanitia uvivu kuokota. Naangalia mimi sasa hivi shilingi 50. Kama ni watoto. Kwa nitamwita wewe njoo okota hela ya pipi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa alafu hata mtu akinipa shilingi 50 wakati ninasoma miaka ile ninasoma, mtu akinitembelea shule akinipa shilingi 100. Sisi shuleni kipindi kile nakumbuka miaka 2004 2002 tulikuwa tunanua kama shule ya bweni utakuta kijiko kile kizima cha dagaa wameungwa vizuri, tulikuwa tunanunua kwa shilingi 50. Kiazi kikubwa unanunua kwa shilingi 50. Kwa hiyo kwa siku nikiwa na shilingi 100, asubuhi nakunywa chai ya uhakika, mchana nakula ugali kwa mboga nzuri. Amen. Tena tulikuwa tunashare kama nina 50, tunanunua dagaa mchana, ninashare wewe 50 yako utanunua dagaa jioni. Kwa hiyo mtu akija akinipa shilingi 100, kwa kweli nikimwambia asante ninasema kutoka wapi?
Kutoka moyoni. Kwa nini? Kwa sababu hiyo shilingi 100 kwa wakati ule iliyagusa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo hii eti kaka nani unipe shilingi 100, nikisema asante kwa sababu ya hekima uendelee kunipa tena, lakini ukweli ni kwamba haitakuwa na uzito sana, haitatoka ndani sana ya moyo. Amen. Amina. Kwa hiyo ikiwa mimi leo hii shilingi 50 nikiona tu imeanguka pale hainishtui. Shilingi 100 mtu akinipa hata moyo wangu haufurahi, basi siwezi nikatoa hiyo iwe nini? Iwe sadaka yangu. Kwa sababu na mimi nitakuwa ninatoa kitu ambacho hata moyo wangu haubarikiwi nacho. Kwa hiyo itakuwa nimetoa masazo mbele za nani? Mbele za Bwana. Nimedharau nini? Madhabahu yake. Kwa hiyo hapo naona sasa kumbe angalau nikikutana na shilingi 500, hata kama kwa kweli nailisha kwanza, napunguza mwendo, nafanyaje? Sasa hiyo au ukinipa kwa kweli nitasema hata mara mbili mbili, Mungu akubariki sana. Asante sana. Nikianza kumtolea Mungu hapo sitoi masalia. Amina watumishi. Amen. Kwa hiyo hatuna kiwango cha sadaka, lakini Bwana Roho Mtakatifu atakufundisha. Amen. Kwamba ukitoa 50 ni matusi mbele za Bwana. Amen. Kwa vile unavyompenda Bwana, unavyomjua Yesu Kristo, ukitoa 1000 umemdharau, utakuta hautatoa 1000. Katika kuchambua, unajua watu tumeishi mpaka mikono inazijua noti zikiwa mfukoni. Amen. Siku nilikuwa namkuta kipofu anauza miwa. Sasa wewe unajuaje? Sasa uni huyu. Yaani akishika noti analeta kwake. Ambia hii 500. Akinusa anasema hii 1000 hii. Na wakati fulani vijana wanafunzi unaweza twende kwa yule asiyeona ili tukamuunie change. Wewe hamuoni. Akishika 20 anaigusa anasema hii 20. Pia hii 50 wenyewe waongo tawasema kwa mwalimu wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hata wakati wa kuperuzi kule ndani hautachagua kama alivyosema kwenye ushuhuda, hautachagua kale yenye thamani ndogo. Amen. Amen. Kwa hiyo anaendelea kutufundisha vizuri sana hapo. Kwa hiyo pesa kwenye sadaka yenye shida yoyote ile usilete mbele za nani? Mbele za Bwana. Anasema hiyo jaribu hata kupeleka kwa viongozi wako wa serikali. Kampe hata kondakta tu wa gari, je, atairidhia? Kama hairidhii, kwa nini ulete madhabahuni? Bwana Yesu apewe sifa. Akazungumza hata na makuhani pia. Kwamba ukiona kanisa linafanya huo mchezo, lifundishe kanisa. Waambie jamani, tunajitafutia laana, ili damu yao isiwe juu ya kichwa chako. Amen. Amina watumishi. Lakini ukisoma Malaki ile sura ya 2 anaonesha sasa endapo tutakuwa tunafahamu jinsi ya kumtolea Bwana, lakini tutakuwa tunamdhihaki. Tunaendelea kutoa kwa mazoea, tunaendelea kutoa kwa makosa yale yale. Nini ambacho kitampata huyo mtu? Anasema atageuza ile sadaka iwe mavi, alafu huyo mtu mhusika atapakwa usoni. Itakuwa kama Kaini alivyoambiwa. Amen. Anasema yeyote atakayekuona atakukataa. Yeyote atakayekuona atatamani akupiga ili akuue. Amen. Watumishi, wakati mwingine sio shetani tu ambaye inaonekana vitu vyetu vinaharibika, sio shetani tu. Wakati mwingine hata Mungu pia anaweza akawa kinyume na wewe. Si tunaona mfano kwenye Hesabu, yule nabii ni Balaamu au si ndio? Punda alikuwa kinyume, malaika aliyekuwa anamuongoza siku hiyo akamwacha akawa kinyume naye. Lakini pia hata Hagai akamwambia mna bidii sana kutafuta, lakini mkivileta ninafanyaje? Ninavipeperusha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana katika njia zetu za uchumi tusifanikiwe kwa sababu hatufanyi sawa sawa na neno la nani? Na neno la Bwana. Shetani ni kweli yuko kinyume na uchumi wa watumishi wa Bwana. Lakini wakati mwingine makosa yetu yanaweza kusababisha Mungu ashughulike kinyume na sisi. Amen. Anasema tazama, mmejishonea mavazi lakini bado hamuoni joto. Mwingine anaweza akafanya hata watoto wako tu wanageuka kuwa viwavi, wanakula vitoto. Unanunua mchele kilo nzima, vitoto vidogo tu kama vile vinamaliza kilo nzima mlo mmoja. Pesa yote, mshahara wote unaishia kulisha watoto. Wiki moja Madebe mawili ya unga yanaisha. Mko wawili tu, mtu na mke wake. Mmoja alinishuhudia amenunua mafuta ya kula ndani ya wiki, debe limeisha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya mwenendo wetu kutokuwa sawa sawa mbele za Bwana, Mungu mwenyewe anaweza akawa kinyume na uchumi wetu. Amen.